Naam, sasa hizi jamani. Naam. Habari ya hapa? Aha, kwema. Ah, salamu alaikum. Naam, kwema. Hai bwana, nafurahi kukuona bwana. Aisee, hongereni sana bwana.
Asante, tunashukuru.
Ya, naona kazi inaendelea. Na isipoe.
Haiwezi kupoa.
Lengo ni kuhakikisha stendi hii inafanya kazi.
Ndio, sawa.
Na ndio stendi yenu ya halmashauri.
Sawa.
Haya, mko wangapi hapa?
Hapa nahisi tunafika kama 100 hivi.
Kama 100. Aha.
Kama 100 tunafika.
Changamoto gani ambazo mnakumbana nazo toka mmefika?
Changamoto sasa hivi lazima tukumbane nazo kwa sababu sasa hivi si abiria hamna.
Ndio.
Kwa sababu abiria mpaka kujua tutachukua muda kidogo.
Ndio.
Lakini kila kitu unachoanzisha lazima kichukue muda.
Sawa kabisa. Kiwe na changamoto we. Na sahihi kabisa.
Changamoto zile watu wazipitie alafu mfike kwenye malengo.
Sahihi kabisa. Sawa, sisi kama serikali tutaendelea kusimamia hili, kuwaunga mkono. Kwanza kutangaza stendi yenyewe, wananchi wafahamu, lakini wadau wa usafirishaji wafahamu kwamba stendi ya wilaya iko Kijichi na si vinginevyo.
Naam. Ndio.
Iwe magari madogo kwa maana ya costa, magari makubwa, uzuri wanatii vizuri, magari yote yanatakiwa kuanzia hapa na ndio utaratibu wenyewe. Lakini mwisho wa siku nyinyi mpate riziki, kila mmoja apate riziki, serikali pia ipate riziki.
Sadaka yake.
Na tunaendelea kuboresha miundombinu ya stendi.
Na ndio kitu kikubwa.
Moja, ndani ya siku 2 hapo kutamwagwa zege, mkandarasi ameshapatikana. Mimi nimekuja kuangalia, kujiridhisha, lakini tayari mkandarasi ameshapatikana na kesho watakuja kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo wataanza kutekeleza. Masuala ya barabara kwenye kona zile, utekelezaji wake unaendelea. Tayari sisi tunayo pesa ya kufanya hayo. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu nyinyi wadau wa usafirishaji na wasafiri wenyewe kwa maana ya abiria. Stendi ya Kijichi ndiyo stendi bora kwa sasa kwetu sisi Temeke.
Sahihi kabisa.
Mlikokuwa sio sawa na hapa. Kwa hiyo ni lazima tuisemee vizuri, lakini pia tuionee huruma fedha ya serikali ambayo imewekezwa hapa. Hapa kuna bilioni 3 na milioni 400 imeteketea, iko hapa. Hakuna shilingi ambayo imeshawahi kurudi. Fedha ambayo inapatikana hapa ni kwa ajili ya kuendesha tu usafi na vitu kama hivyo. Lakini tunahitaji tupate maendeleo kupitia kituo hiki ambacho serikali imewekeza fedha zake. Kwa hiyo mimi nawaasa wasafirishaji, wadau wote wa usafirishaji, abiria na wananchi wa Temeke kutumia stendi ya Kijichi na ndio kuiunga mkono serikali. Mimi nawashukuru sana.
Asante.
Asante.